Viongozi wa serikali kuu wakiendelea kuahidi kutolegeza kamba katika juhudi zao za kupambana na uraibu wa dawa za kulevya na pombe haramu nchini. Waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki amekutana na watengenezaji na wauzaji wa vileo katika eneo la Embakasi, kaunti ya Nairobi, na kujadiliana mikakati hitajika jinsi ya kudhibiti kuenea kwa pombe yenye sumu nchini.
We therefore thought we needed the input of the affected farms and businesses. They have all turned up in large numbers. They are in total support of the vetting process because they believe that there could be players within the industry who are undermining the good work that a few who are in that business could be doing. So, just as we said on 6th of March, unlike previous measures which have been taken in this area, this matter is devoid of any other consideration except national security and public safety.
Maafisa wa serikali na polisi wameonywa dhidi ya kuhusika na sakata ambazo zitasaidia vileo sumu kuenea katika sehemu mbalimbali, kwani watachukuliwa kama uhalifu, kushtakiwa mahakamani na pia kuachishwa kazi mara moja na Wizara ya Usalama wa Ndani.
All law enforcement officers who try any monkey business with what we are doing now, several things will happen. One, they'll go home summarily. Summary. They can take us to court about procedure. We are not bothered with that. We'll sack them up front. Two, we are amending the law governing killing people through these dangerous drugs and killer drinks so that we make the regime applicable to people who perpetuate that threat. We will treat you like we have treated the fellow who killed hundreds of people in Shakahola.
Kindiki ameweka wazi kuwa serikali haitalegeza mikakati iliyowekwa kudhibiti uuzaji wa mihadarati nchini, kwani kufikia sasa uovu huu unahatarisha sio tu maisha ya wananchi bali pia usalama wa kitaifa.
Some of you are telling us, oh, you want to go to court. I don't know, you want to go somewhere. It's okay. Court is okay. But the decisions are irreversible. And we must work together as a nation, and you are a critical part of that journey to save this nation from further degeneration.
Aidha, Waziri Kindiki amesema hadi kufikia sasa serikali imefanikiwa pakubwa katika mchakato mzima wa kufunga baa ambazo hazina leseni na pia kuendeleza msako wa kunasa pombe haramu hata mashinani.
So far we've registered huge successes across the country because part of the measures we also announced as government on that day was the closure of all unlicensed premises, because unlicensed premises don't require any procedure. Many of them have been shut down, local places and village places, including bars and other outlets which are next to schools and next to families and residential areas.
Fredrick Wambua, Undugu TV.